Hatuna tatizo hapa, kuna tatizo lazima tuweze kuongea, lazima tuweze kulitaja nini ambayo mahitaji ya vijana ambayo anayataka, na sehemu kubwa. Kwa nini wizara imeundwa? Ni kwa sababu baada ya mlipuko huu ambao ulitokea, ndio maana Mheshimiwa Rais akaona ile swala. Lakini jambo la kwanza, nini vijana wanataka? Kwa sababu vijana ndio wenye kizazi ambacho kinaenda. Vijana wanahitaji katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Nawaambia sihitaji la mwana Chadema wala mwana CCM, limepigwa la kelele. 2014 walikaa bungeni, bunge la katiba lilikaa mle, pesa za wananchi zilitumika. Kwa nini zile pesa ambazo zilitumika, kwa nini sisi wenyewe tutendewa haki? Jambo nikae hivi, vijana waambia Watanzania, kwa sababu nakaa kwenye baraza la mawaziri, kama mnongeneze kwa vijana wa Tanzania wanataka katiba mpya na sio hitaji la wanasiasa, ni hitaji la Watanzania. Mtanisamee, ndio sauti yangu. Lakini kingine, kwa nini mlipuko wa mafuta ulitokea wa ghafla? Mimi naita mlipuko wa ghafla ambao yalifanyika. Watanzania tumechoka kutekwa, tumechoka kutekwa. Potelea mbali. Hakuna ambaye ataishi miaka zaidi ya 100 hapa. Hata kama itatokea nyoka ni suru, lazima niongee. Hakuna ambaye ameweza kule, kwa sababu tunayaona haya yanafanyika, lakini hakuna press yote ambayo inaitwa. Vijana tunaumia. Hicho vijana wanacho ndio ambacho kiliwaumiza hadi mkaona mpigo wa tarehe 29 ndio ulisababisha huo. Ila kamnong'oneza rais, kwa sababu nakaa kwenye kikao cha baraza la mawaziri na kufahamu wewe ni mtu mzuri, na kufahamu tokoleza ugombea, na kufahamu kwanza kabisa ni mentor wangu, ndio maana alifisheni kwako. Tumekaa yeye pale Mbeya, ulikuwa ni mentor na kufahamu. Jambo lingine lazima niwaambie vijana, linasumbua swala la ajira na hadi isiyotekelezeka. Labda nianze vizuri kwa kueleza. Serikali ilikuwa na mpango mzuri sana wa BBT. Sio kwamba kila kijana anapenda kwa bodaboda. BBT tuliahidi, iliahidiwa kufikia 2025 vijana zaidi ya milioni 3 watakuwa wameingizwa kwenye mfumo huo wa BBT. Lakini angalia hadi sasa kwenye Wizara ya Kilimo, ukipiga hesabu intake ya kwanza hakuzidi hata 2000, intake ya pili hakuzidi hata vijana hata 800. Tuko 2025, milioni 3 wako wapi? Vijana wasingekuwa wanafanya kazi ya kuendesha wakati mwingine bodaboda, wangekuwa kwenye kilimo, na haya mlipuko huu wa ghafla usingeweza kutokea. Hiyo lazima nikwambie. Lakini nikwambie jambo lingine, vijana watu wanalalamika kwa ajira hamna, wamechoka na kauli za hojo za viongozi wetu. Ongea na kauli za hojo, sio za kutibu majeraha ya wananchi ambao sisi ndio ambao tumewapa mamlaka. Unalalamika, unawaambia tunaposhauri, wanakuambia mieni Burundi. Mwigulu Nchemba alikuwa naibu katibu mkuu wangu wa chama. Tunalalamika, wanasema mieni Burundi. Kwani vijana waliokupa mamlaka wanaokulipa mshahara utaambiwa mieni Burundi unapolalamika tozo? Hizo ni kauli za msaada kwa vijana. Lazima tuwaambie, sio misingi ambayo tuliijenga ndani ya Tanzania hii toka mwasisi wetu walivyokuwa nayo. Jambo lingine la mwisho nalisema kwa msisitizo, tumechoka. Vijana wanachukizwa, ugumu wa maisha unaendelea, lakini kuna ubadhirifu mkubwa wa pesa za umma. Vijana wamechoka, mpelekee Mheshimiwa Rais. Vijana wamechoka, ubadhirifu wa pesa za umma, vijana wamechoka. Wakati mwingine ripoti za CAG, uzuri wake ni huwa napitia ripoti za CAG kila ninapokuwa na rais pale. Nazipitia, nazisoma kwa sababu kwenye ukurasa wake. Na pia bunge na jadili, najaribu kupitia mapitio ya bunge kwenye wizara mbalimbali. Kuna wakati matumizi ambayo sio lazima yatolewa, iliahidiwa na serikali tutaanzisha mahakama ya mafisadi, lakini mbona hatujamfunga hata wowote ambaye anatuhumiwa ambaye imesemekana ndani ya ripoti ya CAG? Kwa nini? Vijana wa Tanzania wasemaje? Mmetaka nini? Tunataka sikatai. Tunapoteza ushawishi ndani ya chama wakati mwingine kwa sababu ya watu wa hovyo hovyo tu hovyo tu ambao kwa maslahi ya watu. Kamwambia Mheshimiwa Rais, vijana wanalia ugumu wa maisha kwa sababu wamechoka na ubadhirifu mkubwa wa pesa. Haya ndio ambayo nitaka kuongea. Sasa kwa mkakati huu ambao
Jina ni mkazi wa Boda Kasumulu, ni Mtanzania halisi.
Nashukuru waziri, umekuja boda kusikiza kero zetu. Nitazungumza kama Mtanzania na hii nitazungumza waziri, kwa sababu wewe ni mshauri wa rais, mnakaa mnajadiliana na rais tukiwa kama vijana. Kuna kitu kimoja tunahubiri kwamba amani, upendo, lakini Tanzania yetu hivi karibuni tunaona kama amani na upendo havipo. Nazungumza hivi kwa sababu tuna chombo chetu cha ulinzi na usalama, lakini kwa saizi inaonekana kama chombo ambacho hakifanyi kazi. Nazungumza hivyo, kuna kundi limeibuka linaitwa kundi la wasiojulikana ambao wanateka watu, wanapotea, hawarudi, na serikali haijawahi zungumza kwamba hawa watu wanaoteka wanapotea na watu wasiojulikana wamepatikana, na watu wanaona wateka ni watu hawa. Kupo kimya. Nikitokea leo nimetekwa mimi, nikipotea, wanazungumza wananchi, imeshatoka kilio kwa familia yangu. Kwa hiyo taarifa, mnapokaa kwenye vikao mliangalia kwa upande wa pili. Narejea nyuma, kuna baadhi ya wananchi walitekwa, kwa mfano kama kina Mohamed gereza, wananchi zikapigwa wakarudishwa. Kama mmeshindwa kuwapata watu wale, watu ilikuwa ni sababu ya kuwasaidia kwamba wanaowateka na wanaopeleka ni sehemu fulani. Hilo waziri, na kuomba chonde chonde, ukitaka amani ya Tanzania irejee, hayo mambo yaishe. Na jambo lingine la pili ambalo nataka nizungumze ni jambo la tarehe 29 limetokea. Hilo jambo waziri, mnashindwa hata kuzungumza kwa sababu watu waliotagetiwa ni sisi kuanzia miaka 17 mpaka miaka 49, kwamba mkikuta piga ua. Na ukiangalia asilimia kubwa waliojeruhiwa ni sisi vijana. Leo hii imekuja kuungana na vijana hawa kwa sababu walijiokoa, walijificha, lakini bado walikuwa ni wabishi, maana wao usingewakuta, maana tayari vijana wasingekuwepo. Kwa hiyo naomba kitu kinapotokea Tanzania muangalie kwamba mtakisuluhisha vipi. Sawa. Kero nyingine ya pili nitazungumza, la tatu ni swala la forodha. Hii forodha boda yetu sisi ina mlango huu mmoja, alafu sisi hatupendi kuwa wahalifu bodaboda, tunataka tupite tukaguliwe, abiria na mbeba na mizigo tukaguliwe, maana yake tupite wapi? Forodhani. Lakini kila in charge anayekuja hapa anabadilika, anakuja na slogan yake, bodaboda isiingie, mlishie hapa, mfanyie. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatusumbua, kwa sababu waziri umekuja, tumezungumza sana na tumeongea shahidi mkuu wa wilaya, tumeomba sana, tumezungumza sana. Kwa kila siku anapokuja in charge mwingine anabadilisha na kwa slogan yake. Kwa hiyo tunaomba waziri, kwa sababu ni vijana tumejiajiri kama bodaboda, hili swala leo ni common kwamba mtutengenezee mazingira tusinyanyasike. Anayekuja hapa in charge kwa hapa ndani Forodhani hapa akute maagizo kwamba hawa vijana acha wafanye kazi all free. Hayo ndio kero zetu sana sisi kama bodaboda na vijana. Nashukuru.
Mheshimiwa Waziri, kulikuwa na kijana hapa anataka kuongea, lakini nimempa mic akasema yeye jambo lake tayari kishaongea, kwa hiyo akaridhia yeye aende pale. Kwa hiyo hatujamuondoa yeye mwenyewe, akasema bwana ameshazungumza, kwa hiyo na wewe unaona.